Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yangu kuletea story mbalimbali ambazo zinatikisa headline mbalimbali za michezo, burudani na boxing kila sehemu ya Dulla Mbabe. Kama mwenyewe anavyojiita ni kama boxer alichukua mikanda yote duniani kwa sasa. Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu.
Wema kabisa.
Niko poa.
Hebu tuzungumzie kidogo tu hali ya boxing nchini kwa ufupi, unaionaje?
Hali ya boxing kidogo at least imejirejelea kidogo, lakini bado kidogo tunataka support tena, wadau au makampuni muendelee tena kutusupport kidogo, kwa sababu bado hali sio nzuri kidogo kwenye boxing.
Upande upi sio mzuri sasa?
Upande wa udhamini wa ngumi, kwa sababu wenzetu Bongo Flava, Bongo Movie wanapata supporter katika makampuni tofauti, lakini sisi bado hakuna hata kampuni moja ilijitokeza bado kutupa support. Kwa hiyo ninaomba tu watushike na simu mkono.
Unadhani changamoto iko wapi? Ni amsisimui ama wananchi au nini kimewatenga sasa? Kwa sababu kama mnapigana na mikanda mnashika, tatizo ni nini?
Bado kuna changamoto ndogo ndogo ambapo katika baadhi ya viongozi bado hawajasimama ile imara kuionyesha jamii kwamba na sisi tunaweza moja kwa moja, kwa sababu ukichukulia wenzetu wana vyama tofauti tunasimamia masuala, lakini kwa upande wetu sisi bado kidogo tuna changamoto nyingi, yani bado nyingi sana, tusidanganyane wala tusifiche, yani bado ni nyingi sana. Sasa bado naomba support tu tuendelee nayo.
Umepigana mapambano mangapi ya nje ya dunia?
Nimepigana nadhani kama mapambano 6 au 7 hivi, ambaye mapambano ya kimataifa. Kwa hapa Tanzania nimepambana mapambano ya kimataifa mawili, ambaye nimecheza na Patrick Amote kutoka Kenya, alafu nikacheza na Felix Mwamaso kutoka Malawi. Ila kwa mapambano ya kimataifa ambao mimi kutoka nilitoka nilienda Italy, nilicheza na Roberto Basi, nikatoka tena nikaelekea China, nikacheza na Andrea kutoka Malaysia, Urusi, na nikatoka tena nikaelekea Germany, nikacheza na Tony Kraft, nikarudi nikatoka tena nikaelekea England, nikacheza na kuna bondia nimecheza naye pale katika jiji la Birmingham, Uingereza. Nikarudi nikakaa tena nikaenda tena Ujerumani juzi kati hapa, nikaenda kucheza na Leonard Bawa. Kwa maana hiyo mimi niko poa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kidogo dunia nimeizunguka.
Wewe umempanda.
Kidogo nimezunguka. Nimezunguka kwa dunia, Marekani wapi nimezunguka, nimeenda. Nilienda juzi juzi Marekani hapa kutembea. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Ni bondia gani wa kimataifa ambao ni mkubwa ulikuwa unatamani kufanya naye, upigana naye, yani uonyeshe uwezo wa kimataifa ambao yuko kwenye level za juu kabisa?
Mabondia wa kimataifa, unajua ukichukulia kuna mabondia wengi. Kuna mabondia wengi duniani ambapo wanacheza ngumi.
Wa uzito wako ama
Uzito wangu mimi hapa kilo 76. Kilo 76 mimi napenda kabisa, yani kuna mtu mmoja namkubali sana. Nampenda sana, napenda siku kama mimi nikutane naye. Canelo. Yes, kwa duniani. Huyo mtu anajua sana ngumi, alafu mimi namkubali. Yaani kama siku tutakutana, yani kwamba hata kama tutopigana, lakini hata tukikutana hivi kukaa tu sehemu moja tukaongea, helo yangu italizika sana, nitajua nani nipo katika sali nyingine, kwa sababu Canelo ni mtu ambaye ananimalizia hata pesa zangu mambo ya kuingia YouTube. Yaani kwamba kila ninapokaa, ninapopumzika, ni lazima niingie YouTube kwa ajili ya Canelo.
Okay. Kuna wakati fulani Mwakyembe alikuwa anazungumzia, nahisi ilikuwa sio inakuhusu wewe, kwamba ulikuwa ulichajiwa huduma ya choo ndani ya ndege na promoter wako.
Hapana, sio mimi. Mimi mjanja, mimi mjanja. Mimi mjanja, hayo mambo mimi hajai kunikuta kwa sababu mimi mwenyewe kwanza huwa nasafiri peke yangu. Kama kwenda Italy nimesafiri, nimeenda peke yangu, Germany nimesafiri peke yangu, Uingereza nasafiri nimeenda peke yangu. Kwa maana hiyo unajua kuna baadhi ya ndege, unajua Watanzania wengi hawajui, ni ukweli kuna baadhi ya ndege ambazo chakula ndani hamna. Kama kuna ndege fulani za Dubai nadhani kitu kama iko ya Dubai, Oman, sijui Dubai, sijui yani hizo falme hizo za Kiarabu nadhani chakula kweli hakuna ndani ya ndege. Kwa hiyo ukitaka chakula ndani unalipia. Lakini baadhi ya ndege zingine zote ukikata tiketi chakula ni free ndani. Nimepanda Swiss Air, nimepanda KLM, nimepanda Etihad Line, nimepanda British, yani sijai kuchajiwa, naenda tu.
Lakini tukio la namna hii ukiona mpaka bondia mwenzako anachajiwa huduma kwenda chooni, analipia, kenda haja ndogo analipia, promoter yake anamhesabia. Hii hali unaizungumziaje kwenye upande, kwa sababu nyinyi ndio wahusika, na ulijisikiaje ulivyosikia kwa mara ya kwanza kwamba
Na ndio maana kama kweli imetokea, kwa sababu juzi juzi hapa nilikaa, unajua tuna group letu la mabondia, kuna bondia mmoja hivi nilisikia anazungumza hilo swala kwamba hakula, kuna safari alienda nadhani hakula, anaitwa Sadiki Momba, hakula, wakachange pesa sijui wapi ndio akapata chakula. Sasa sijajua ni nini, na kama ni kweli, na ndio maana naona mchezo wa ngumi unazorota, na ndio maana wadhamini wanashindwa kutudhamini kutokana na mambo ya kiutapeli utapeli kama hapo. Kama sio kweli, mimi sina uhakika nao swala hilo.
Wewe umewahi kutapeliwa?
Hapana, mimi hamna mtu aliyewahi kunitapeli. Kiukweli uzuri wake mimi nina watu ambao wanaelewa mambo ya boxing, ambapo wako nyuma yangu wanaelewa. Na kocha wangu Omar Dame Pelege anajua, na nina kocha wangu Shomari Ayubu Kimbau mambo ya ngumi anajua. Kwa maana hiyo, yani kwamba mpaka unifikie unitapeli sasa, sijui utapitia njia gani, kwa sababu unachokiwaza wewe yani sisi tunacho muda mwingi. Kwa maana hiyo nafasi hiyo hamna mtu anaweza akaipata. Kwa sababu ukichukulia Shomari Kimbau ni trainer, ukichukulia Omar Dame Pelege ni trainer, ukichukulia management yangu Chief Kiumbe. Kwa maana hiyo sidhani utapata wapi sijui nafasi hiyo, kwa sababu watu wote niliokuwa nao wanaelewa. Kwa sababu ukichukulia katika mambo ya kusimamia mambo ya ngumi na mwelekeo wangu jinsi wa ngumi, nipite njia gani, nicheze na nani, nifike wapi mpaka nifikie nikae sehemu level nzuri, hilo swala tumemwachia Shomari Ayubu Kimbau ndio analisimamia. Na tukichukulia katika training ndogo ndogo zile ambapo kutengeneza piga hapa toka pale, fanya hiki fanya hiki fanya hiki, yeye ndo anasimamia. Ukichukulia katika kutengeneza power za punch za kuwa, yupo mtu mmoja aitwa Omar Dame Pelege ndo anatengeneza swala hilo. Kwa maana hiyo mimi kambi yangu yote imekamilika.
Hivi ina maana kutaka kupigana na mtu lazima upime uzito kwanza.
Yeah.
Huwezi kupigana na mtu ambaye una uzito tofauti na wewe.
Mimi tukipigana sina kuua. Au ngutesti kidogo.
Nataka nikuwekee kwenye kuna mtu.
Kama unabisha ni kutesti kidogo tu yani, afu utaona mazingira yake yanakuaje, unajua, kwa sababu
Okay, la mwisho kwa wadau wa ngumi kwa ujumla na hii fursa ambayo tumeipata leo hapa.
Hii fursa bwana, mimi naishukuru kwa sababu mimi ni mtendaji, lakini wapo watu ambao watendaji wakuu ndio kama hivyo Shomari Ayubu Kimbau ambaye katengeneza mazingira haya mpaka hapa tupo hapa na hii kitu. Kwa maana hiyo kama huyu kapatikana, mimi nadhani tushapiga hatua ya kwanza. Tuombe tupate na mwingine yajitokeze tena kwa mara pili. Tunaomba kwamba wadau waliofanya zoezi hili mpaka kupata ile ambayo na kina Shomari Ayubu Kimbau waendelee tena kutuombea tena masponsa wengine ili wajitokeze zaidi.